Na tumekuwa tukiangalia mbegu ambazo Yesu Kristo alikuwa ametolea mfano, panzi na mbegu. Bwana asifiwe sana. Na Yesu Kristo akawa ameonyesha jinsi ambavyo mpanzi aliweka mbegu sehemu mbalimbali, alafu akaonyesha pia ni jinsi gani mbegu ilizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na leo tutaendelea, tumeshazipitia mbegu tatu. Mbegu ya kwanza ni mbegu ambayo ilianguka barabarani, na ilipoanguka barabarani ndege wakaja wakaidonoa ile mbegu. Na Yesu Kristo wakati anafafanua mfano akasema kwamba mbegu iliyoanguka barabarani na ndege wakaja wakaidonoa, maana yake ni watu ambao walisikia neno la ufalme, lakini lile neno halikueleweka kwao. Kwa shetani akaja akachukua lile neno ili lisipate kuokoa. Bwana asifiwe. Lakini mbegu ya pili ambayo tuliisoma ni mbegu ambayo ilianguka kwenye mwamba. Bwana asifiwe sana. Ilianguka kwenye mwamba, na wakati Yesu anafafanua hiyo mbegu akasema kwamba hiyo mbegu iliyoanguka kwenye mwamba ni wale watu ambao wanapolisikia neno hulipokea kwa furaha, hulipokea kwa furaha. Lakini kujaribiwa kunapokuja kutokana na neno alilosikia, maandiko anasema wale watu walipoteza lile neno kwa sababu lile neno lilikuwa halijatengeneza mizizi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikafafanua maana yake hapo. Lakini last week tulikuwa tukipitia mbegu ya iliyoanguka katika miiba. Yesu anasema kuna mbegu iliangushwa kwenye miiba, alafu akasema miiba ilikuwa inamea, alafu na mbegu nayo ilikuwa inamea. Lakini mwishoni anasema miiba ikaizonga mbegu. Maana yake miiba ilikuwa na nguvu kuliko mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikafafanulia, nikasema Yesu akafafanua akasema kwamba masumbufu ya maisha, shughuli za dunia ni miiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakufafanulia kwamba wote tumo. Haleluya. Nasema huko unasoma kuanzia una miaka 7 mpaka una miaka 22 kwa sababu ya miiba. Usiposoma kuna muda utakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila tukasema tukajifunza jinsi gani ya kubalance majukumu na kubalance uzao wa neno ndani yetu ili neno lisizongwe na miiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na leo tutaingia kwenye mbegu nyingine ambayo ni mbegu ya mwisho, ambayo ni mbegu ya udongo mzuri. Sasa kumbuka nilikwambia kitu. Nikasema hizi mbegu zote ambazo Yesu Kristo alikuwa anazifundisha ni mbegu ambazo zinamhusu kila mmoja wetu. Sio kwamba tu unakuwa kwenye udongo wa namna fulani, hapana. Lakini kuna muda ulikuwa ni mbegu iliyoanguka barabarani, kuna muda ulikuwa ni mbegu iliyoanguka kwenye miiba, kuna muda ulikuwa ni mbegu iliyoanguka kwenye miamba, na kuna muda ulikuwa ni mbegu ambayo inaanguka kwenye udongo mzuri. Lakini Yesu anasema hata katika mbegu ambazo zimeanguka katika udongo mzuri, anatuonyesha namna tofauti tofauti za uzao wa ile mbegu. Anasema zingine zilizaa 30, zingine zilizaa 60 na zingine zilizaa 100. Kwa haijalishi mbegu yenye udongo mzuri, inategemea unazaaje, utazaa 30, utazaa 60 au utazaa 100. Lakini utajuaje kwamba nimezaa 30? Utajuaje kwamba nimezaa 60? Na utajuaje kwamba nimezaa 100? Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la Mungu ni wanadamu wote wazae 100.
Sio tu kwamba inaangushwa afu inazaa. Anasema kwa unyofu na wema wa mioyo, kwa unyofu na kwa wema wa mioyo. Lazima moyo uwe mnyofu na moyo uwe mwema. Na ukisoma ile andiko la Yesu Kristo kwenye unyofu na wema wa mioyo, kama tukilielewa ili andiko kwa jicho la Yesu Kristo, maanake udini utakuwa umeisha duniani, kwa sababu ni unyofu na wema wa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mbegu inayoanguka kwenye udongo mzuri haizaliwi tu kwa sababu imeanguka kwenye udongo mzuri. Anasema lakini hawa kwa unyofu na wema wa mioyo yao, kwa unyofu na wema wa mioyo yao. Afu anaongeza pale, kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno. Kwa hiyo kuna condition ya kwanza ni unyofu na wema wa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili anasema ulisikia neno. Ya tatu anasema na kulishika. Kitu cha kwanza wanalisikia neno, na kutokana na unyofu na wema wa mioyo ya kwao wanalishika lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo kuna kulisikia neno kwa unyofu na wema wa mioyo, kuna kulishika neno, alafu kuna kuzaa matunda. Lakini sio tu unazaa matunda, unazaa matunda kwa uvumilivu. It is a condition. Kwa uvumilivu hawa watu ndio wanazaa matunda. Sasa kwa nini anasema uvumilivu? Nitakuelekeza baadhi ya vitu. Kwa nini Yesu ameweka kwa uvumilivu hawa watu huzaa matunda? By patience these people give fruits of the word that they have heard. Lakini condition ya kwanza ambayo Yesu anaweka, anasema kwa unyofu na wema wa mioyo. Wanaposikia lazima moyo wako uwe mnyofu na moyo wako uwe mwema. Afu Yesu ukimfuata anasema hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kwa unyofu na kwa wema wa mioyo hawa watu huzaa matunda kwa kuvumilia. Wanazaa matunda because of the patience that they had. Lakini wanalisikia neno, wanapolisikia neno wanalishika kwanza. You have to hold the word when you have heard the word. Sasa ukumbuke mbegu ya kwanza ni kwamba neno linapandwa, alafu watu wanalisikia lile neno lakini hawalishiki neno. Shetani anakuja analiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ya pili inapandwa, watu wanapokea kwa furaha, maana wamelisikia neno kwa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakalishika lile neno, lakini walipojaribiwa kutokana na neno walilolisikia, lile neno likawaponyoka. Bwana asifiwe. Sehemu ya tatu, mbegu inapandwa kwenye miba, na maandiko yanasema miba ikaizonga mbegu. Maanake watu ile mbegu ilipokuwa inamea na miba ilipokuwa inamea, wale watu walikuwa wamelishika lile neno, lakini miba ikafanyika kuwa strong more than the seed. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye udongo mzuri pia anasisitiza, anasema kwenye udongo mzuri pia tunalishika. Baada ya kulisikia tunalishika, na tunapolishika tunalizaa hilo neno kwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Session iliyopita nilikwambia mbegu inapopandwa kwenye miba, maana yake ni mbegu ambayo imepandwa katikati ya pain. Ndio maana ametumia thorn. Thorn ni mwiba ambao unatengeneza maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakuonyesha jinsi gani majukumu ya ulimwengu na shughuli za dunia zinatengeneza attention ya mwanadamu mpaka mwanadamu anapoteza attention ya neno la kweli. Kwa sababu majukumu ya dunia, it is a thorn, ni mwiba ambao ni lazima kila mtu ashtuke. It is a pain. Na wiki iliyopita nikakufundisha jinsi gani unaweza uka transcend more than pain. Ni jinsi gani unaweza ukawa mkuu kuliko maumivu. Ili neno litakapopandwa kwenye miba, kwa sababu upo duniani, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So as long as unaishi duniani, a thorn is a compulsory stuff. Mwiba ni jambo ambalo lazima liwepo. Lakini kama mwanadamu, have you learned kuzaa neno katikati ya miba? And your attention inakuwa haipo divided kwenye miba na kwenye the truth of the word of God. Nikakufundisha kwamba doctrine nyingi na mafundisho mengi, especially kwenye 21st century ambayo tunafundishwa, ni mafundisho ambayo yanatokana na maumivu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni mafundisho ambayo yanatokana na maumivu, yanahitaji kuwatoa watu kwenye maumivu, ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapofanya hivyo lazima tujue kwamba attention na revelation imetokana na maumivu, haijatokana na the purity of the word. Kwa sababu neno halitegemei mazingira ili lifunuliwe, lakini neno lenyewe linafasiri mazingira. Kwa hiyo usitegemee upite kwenye majaribu ili Mungu ajifunue. No, no, no. Mungu anatakiwa ajifunue, afu majaribu yakutane na Mungu ambaye amejifunua kabla ya majaribu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When you are passing through temptation, do not let God reveal himself in temptation. Utajua uwezo wa Mungu kutokana na jaribu. Utasema kweli Mungu amenisaidia. It is true, ni kazi yake kukusaidia kwa sababu amekuweka duniani. Too bad you don't understand kwamba amekuweka duniani and there is something ambacho amekuwekea duniani kwacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni obligation yake kwa sababu as far as I know, many of us hatukumbuki kama tulimuombaga Mungu kuja duniani. Wangapi walimuomba Mungu kuja duniani? Haleluya. Yaani wangapi? Bwana nataka niende.
Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, huwa nina tafakari na challenge Roho Mtakatifu anifundishe. Challenge, Bwana Yesu asifiwe. Uzuri ukimchallenge Roho Mtakatifu anakupa majibu. Usimchallenge mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Challenge Roho Mtakatifu. So nauliza nasema hivi, kwa nini tunasema tunaishi kwa neema? Yaani tunaishi tu kwa neema ya Mungu. Very true, okay. Mungu niliomba kuja duniani. Tusiogope kumchallenge Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu niliomba kuja duniani? Jibu langu ni hapana, kwa sababu sikumbuki kama niliomba. Wewe mwenyewe ulinileta. So why do we say that we live by the grace of God? Unajua unapopumua ni neema tu. Ni kweli inawezekana ni neema. But why ni neema tu? Why mimi sikuomba kuja duniani, sina mkataba na Mungu, sikumbuki kwamba niliomba kuja duniani. I just found myself born. Alafu Mungu anasema nifuate. Mungu sasa nakufuataje alafu amri zenyewe hazipo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiponifuata jehanamu. So people are believing because they are afraid to go to hell. Wewe mimi sijakuomba uniumbe. Umeniumba, umeniweka duniani. Ulivyoniweka duniani umeniwekea condition ambazo kwangu ni ngumu. Ndio maana nasema kama tukisema kuanzia leo ukitenda dhambi hakuna kwenda jehanamu, kuna watu wengi tutawapoteza kwa sababu hakuna conception ya neno katika kweli ya kumtafuta Mungu. Kuna conception ya neno katika fear, katika hofu. Bwana hapa mtu, Bwana ukinikuta tu niwe msafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. No, it is a weak mindset to God. Because you have to wrestle with God. Unatakiwa kusimama na Mungu. Mungu anaposema we have the mind of Christ, maana we can stand and God and reason. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini tunasema tunaishi kwa neema na huku unajua mtu ambaye anastahili neema ni mtu ambaye he knows kwamba kuna sehemu ameenda wrong. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba sisi ni watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa tumeokolewa kwa neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile neema kwamba tumeokolewa kwa neema. Okay, sawa, I accept that, but God, huu mkataba wa kuja huku mpaka kutenda dhambi, we do not enter into a contract. Tunaingia tu contract ya mimi kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Tena wewe ulinunuliwa bila kujua, maana mmenunuliwa nyie, sio mali yenu nyinyi wenyewe, bali ni mali ya Kristo. So where is my portion as the child of God? Where is my free will? Because you say we have free will. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nishafundisha kwenye rebirth ya kwanza nadhani ete, nikasema kuna tofauti kubwa sana ya free will na dhamiri. Dhamiri sio free will. Amen. Dhamiri sio free will. Dhamiri ni uwezo wa kurecognize maelekezo, lakini free will ni uwezo wa kujitengenezea maelekezo. Okay? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema Mungu akamuumba mwanadamu akamweka Eden, akampa free will, sio free will, alimpa dhamiri ya kurecognize. Alimpa utambuzi, dhamiri. Kama mwanadamu angekuwa na free will, maana yake angejiamuliaga kuja. Ndio maana a free will creature ni Mungu, kwa sababu anafanya yeye kama lakini wanadamu wote na viumbe vyote vimekuwa submissive kwa Mungu ambaye ana free will. Ila what we can do is abide in the truth of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Dhamiri sio free will. Go sema mwanadamu alikuwa anakosa kwa sababu Mungu alimpa uhuru wa kuchagua. Uhuru unatoka wapi na huku umeshaweka command? Usiguse katika mti wa ujuzi wa mema na that was a command. Kwa hiyo uhuru haupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhamiri ni tofauti na free will. Sasa hivi vitu vyote unatakiwa unavifahamu wakati neno linataka lizaliwe ndani yako. You must know these things. Lazima uwe unavifahamu hivi vitu. We are operating kwenye dhamiri, conscience, tunafikiri tuna operate kwenye free will. So we say we live by grace kutokana na overcomprehension ya vitu. Ila mwenyewe ukaga ukijiuliza hivi Mungu kwa nini uliniumbaga duniani alafu ukajua kabisa si anajua mwisho kabla ya mwanzo? Unajua unapomhoji Mungu usimtetee Mungu kwenye moyo wako. Hii ndio tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amekaa na Mungu anamhoji huko hapo hapo anamtetea.
Na kuto kumtetea hakumaanishi kwamba haumwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unampiga Mungu maswali alafu mwenyewe ni kama unajishika moyo, wewe tulia. Mbona kama you are breaking the protocol. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kama unaona kwamba you are exceeding a limitation ambayo ni kama tumejiwekea kwamba hapo utakuwa umekufuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kufuru kwenye kumhoji Bwana, kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji akupe majibu ambayo huna na unajiuliza ndani ya moyo wako. Na ukikosa majibu kwa Mungu, kuna sehemu utapata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana filosofia inakuja na majibu, afu tunasema haya mambo unajua ni kweli, unajua sio Kristo, hivi vitu hatuvijui. Hauvijui kwa sababu hujawahi kumuuliza baba yako ambaye amekupa scriptures. Kwa sababu God is more than philosophy. God is more than science. God is more than any knowledge. Every knowledge is ina consist kwenye uwezo wa Mungu. Maana yake sisi kama wana wa Mungu ndio tunahitaji kutoa maarifa mapya more than anyone. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa unapotaka neno lizae, na kama neno litazaa without the move of externalities, likizaa nje ya mambo ya nje, kuna vitu vingi sana principal utaviona ambavyo vinatakiwa uvifahamu. Kwa mfano hilo swali nimekuachia leo, tuna swali lingine leo. Wiki ijayo niliacha swali, nilisemaje swali la wiki iliyopita? Wiki iliyopita swali nilisemaje? Hamkuandika? Nilisemaje swali? Betha najua anaandikaga. Leo swali letu liko wapi? Usiniangushe basi. Okay. Last week ilikuwa kwa nini unamwamini Yesu? Na kuna vitu tulikuwa tumeviongelea pale. Ask yourself, why do I believe in Jesus? And anza kuandika yale majibu ambayo utakuwa unayapata. Why do I believe in Jesus? One, okay. Is this reason for me to believe in Jesus? Ukiona inakudisqualify, jiulize tena, why do I believe in Jesus? Until you reach to a place where you have a blank mindset and Jesus comes and say, this is why you believe me. Afu anaandika notes kwenye akili yako kwamba unaniamini kwa sababu moja, mbili, tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Luka Mtakatifu ile 8 sura 15 anasema zilizoanguka kwenye udongo mzuri kwa unyofu wa mioyo, kwa unyofu wa mioyo, kwa kulishikia, kwa kulishika, ndipo mbegu ikaanza kuzaa. Sasa leo nataka tu nielezee at least a conception state of the word of God inavyofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. And listen to me very careful. Kwa sababu kuna muda tumepoteza ambavyo kihalali vilikuwa vya kwetu kwa sababu tulikuwa tujui jinsi neno la Mungu linakuwa conceived ndani yetu. Kwa sababu kuna kulisikia, kuna kulishika. Unapolisikia na kulishika haujaliconceive. Conception inakuja kwenye kuzaa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisikia na unapolishika hauja conceive bado. Conception inakuja baada ya lile neno kusikiwa na kulishika, na nitakuonyesha kwa nini. Kwa mfano tukienda vijijini kuhubiri, Bwana Yesu asifiwe sana, huwa hatuhubiriki kama ninavyohubiri hapa. Tunahubiri kwa habari za jina la Yesu, imeisha. Na pale unamkuta mtu, uwezo hata kumuelezea concept kwamba kuna tofauti kati ya Yesu na kuna tofauti kati ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ila hapa tukaa tunasema jamani, Yesu ni tofauti na Kristo ni Christ is not Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So there is a difference between Jesus and Christ. Wayahudi walikuwa hawana shida na Yesu kuitwa Yesu, ila aliposema I am the Messiah ndo shida ilipoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanajua nini maana ya Messiah. Kwa hiyo hawakuwa na shida yeye kuita Yesu, lakini walikuwa na shida yeye kujiita Messiah. There was a problem for him calling himself as the Christ, the anointed one, kwa sababu wanajua maana ya anointed one. Kwa tukivunja tukisema Yesu ni nini, maana yake tukianza kupiga teaching ya Yesu ni nini hapa tutamaliza, alafu tutaanza kupiga teaching ya Kristo ni nini tutamaliza. Na kuna tofauti kati ya neno na Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. There is a difference between the word and Christ.
Because the word, neno liliumba vitu vyote vinavyoonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno liliumba vitu vyote vinavyoonekana. Kristo ni ufunuo wa neno kwenye uumbaji. Are we flowing together? Kristo ni ufunuo wa neno kwenye, sasa neno kama neno lenyewe ni over uumbaji. Kwa ili neno lifunuliwe kwenye uumbaji likawa Kristo. So there is a higher dimension of creation that is called the word. Kwa sababu neno likianimate kwenye creation, neno likifunuliwa kwenye creation, yani alicho neno lilichoumba haliwezi likawa halisi kwenye kile ambacho limeumba. Okay? Tunaelewana? Ila neno linajifunua kwenye uumbaji ambao limefanya. Na neno lilipojifunua kwenye uumbaji ambao limefanya likaitwa Kristo, anointed one. Na unaweza ukawa Christ on earth, usiwe Christ in heaven. Hallelujah. Naomba andike hizo concept. Nitakuja kufundisha siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa Christ on earth, usiwe Christ in heaven. Kwa sababu Christ means the anointed one. Where is this person anointed? The person is anointed in a creation he is manifested. Ndio maana Biblia inasema maana Yesu hakuchukua image ya malaika, hakuchukua image ya lakini alichukua mfano wa mbegu ya Abraham ili awakomboe hao ambao ni watumwa. Na Yesu alipokuwa Kristo duniani, Biblia inasema alishuka chini sana, akapaa juu sana zaidi ya mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Asingepaa sana zaidi ya mbingu zote, tungemkuta Yesu ni Kristo duniani, lakini Yesu sio Kristo kwenye mbingu zote, kwa sababu hakuvijaza vitu vyote kwa kupaa kwake kama Kristo. So you can be a Christ on earth, but you're not a Christ in heaven. Tuna safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanana tu na Kristo una safari ya kwenda mbinguni. Let me tell you, unapofanana na Kristo umeshatambua entity inayoitwa Kristo ndani yako ni entity ambayo ni Kristo on earth au ni Kristo in heaven. Kwa sababu mtu ambaye anaweza akabide kwenye heavenly atmosphere ni mtu ambaye ni Kristo in the heavenly places. Na ili uwe Kristo in the heavenly places, maana una transcend earth, alafu unafunuliwa kwenye mbingu kwa kuwa na maarifa zaidi ya mbingu. Ndio maana Biblia inasema kupitia kanisa Mungu anataka aijulishe hekima yenye namna nyingi sana katika ulimwengu wa roho. Through the church God wants to unveil the wisdom that suppresses all understanding in the heavenly places. Maana yake hii hekima ambayo tunaihubiri hatutakiwi kuihubiri kwa wanadamu, tunatakiwa kuihubiri katika ulimwengu wa roho. Hekima ipatikanayo katika Yesu Kristo sio kwa ajili ya dunia, ni kwa ajili ya ulimwengu wa roho, in the heavenly places. Hapo mtu anafanyika kuwa Kristo in the heavenly places. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. So unaposema si mimi niishie, lakini ni Kristo ndani yangu, which kind? Yesu anasema katika siku za mwisho watakuja makristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na makristo watakapokuja duniani watadanganya watu wengi. Hao makristo wanakuja duniani kwa sababu sio wa dunia hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Manake ili mtu wa dunia hii aweze kushindana na makristo ambao sio wa dunia hii watakapokuja kwenye dunia hii, lazima huyu mtu awe Kristo zaidi ya dunia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, sasa hii ni injili ambayo sisi tunafundishana kwa sababu we have a certain foundation. Bwana asifiwe. Sasa jiulize, mtu ambaye alipokea tu neno la Kristo hajui hata tofauti ya Kristo na Yesu, akasema nimezaliwa katika Kristo. Kwa sababu Biblia inasema tunawekwa huru kutokana na kweli ambayo tunaisikia. And I have sanctified you because of the word that you have heard. Nimewatakasa kutokana na neno ambalo mmelisikia. The word sanctifies a person. Kwa hiyo mtu mpaka anakuja kuconceive the word of God, there is a process. Na ndio maana hapa kuna hata kwenye hiyo process kuna watu wa 30, kuna watu wa 60 na kuna watu wa 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikwambia siku ya kwanza kabisa, hata kabla sijaanza kufafanua vifungu, niliposoma Luka 8 ule mstari wa 8 mwishoni, Yesu alimalizia, alisema, alipokuwa akinena hayo alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Nikakwambia eneo lolote kwenye Biblia unapoona anasema mwenye masikio ya kusikilia na asikie, he is speaking about a prophetic declaration. Anaongelea kwa habari ya muda wa kinabii. Na ndio maana Yohana Mtakatifu alipokuwa anaona maono kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, alipokuwa ameambiwa kwa habari ya fumbo ambalo halijafumbuliwa bado, anasema mwenye masikio, maana Roho Bwana azungumza na nini? Manake concentrate on that point, angalia hiyo point kwa sababu imebeba unabii, imebeba siri. Kwa Yesu anapomaliza kwa habari ya mifano anasema mwenye sikio la kusikilia na asikie, kwa sababu mifano yote ambayo imesemwa it is a prophetic declaration, inakuhusu, ni part of your growth in the word of God. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka leo nielezee at least how you can understand jinsi neno ambalo lina conceive kutoka kwenye kusikia, kwenye kulishika na lile neno kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa when I was thinking about an easiest way ya ku-explain hii kitu, I will teach it kwa sisi ambao neno linazaa ndani yetu. Nitafundisha katika feminine entity, nitafundisha katika namna K. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay. Hata hivyo sisi wote ni K hapa ndani. Amen. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua kwamba wao ni K humu ndani? Mbona wananyosha wachache watumishi wa Bwana? Jamani mimi ni K. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sisi kwa Yesu wote ni K. Na Biblia inavyoongea kwamba sisi ni jinsia K, inamaanisha kwamba we are the receivers. We do not originate on our own selves, lakini we originate from Christ. Ndio maana yake ya sisi kuitwa wanawake kimaandiko. Maana yake sisi tunapoitwa wanawake, maana yake hatuna asili yetu sisi wenyewe, lakini asili yetu imechukuliwa kutoka kwa Kristo. Kwa mwanamke hakuumbwa kwa ajili yake yeye mwenyewe, lakini mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Tapingana na fikra za women empowerment. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwanamke hakuumbwa kwa ajili yake yeye mwenyewe, lakini mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume, literally and spiritually. Spiritually, literally and spiritually, katika mwili na katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbegu inaachiliwa kwetu sisi. Bwana asifiwe. Mbegu inaachiliwa kwetu sisi kama wanawake. Sasa I want to explain a little bit about the cycle on how a woman can conceive a child. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza, mwanamke huwa conceive muda wowote. Amen. Kuna time of conception. Kama hujasoma biolojia, Bwana akusaidie. Amen. Kuna time ya conception. Kuna time, kuna mtu nilikuwa naongea naye, labda ngoja tushare na hiyo knowledge kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema unajua wapendwa Bwana hawanaga mipango. Yaani wapendwa wanafikiri kwamba mkioana inabidi mzae mtoto. Hawana mipango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shangaa watu wameoana mwezi huu, mwezi unaofuata mwanamke ni mjamzito. Kama ni mipango ni sawa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenyewe wanakuwa hawaelewi hii mambo imekuwaje kuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana, tujifunzage hivi vitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Because you need the time to be with your wife at least before she conceive. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa washangaa mwezi wa kwanza mwanamke amesha conceive. Ina athari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema wanaweza kazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Wakakaa muda mrefu akapata mtoto mwingine, wanasema huu ni muujiza kutoka kwa Bwana. Lakini sio kwamba ni muujiza, ni kwamba tu hawakuwa makini kufanya arrangement. Bwana Yesu asifiwe sana. So we have to be enlightened in that part. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke huwa haconceive at any time. Ana conceive at a specific time ambayo imekuwa aligned. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haconceive muda wowote. Kuna muda ambao ana conceive neno. Sasa nataka utofautishe kwenye kusikia neno na kulishika neno na kuzaa. Ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu vitatu tofauti. Unaweza ukalisikia usilishike, unaweza ukalishika lisizae. Sasa ukiwa na tafsiri kulisikia neno neno kuzaa ndani yako kwa sababu ya kulisikia na kulishika, utakosea kanuni ya neno kuzaa sura ya Kristo ndani yako. Na nilikwambia tunacho concentrate nacho kwenye maombi hapa ni kingdom mindset, na kingdom mindset imebanwa katika sura ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno ni lazima tulibane limzae Kristo ndani. Tujapopandwa kwenye miba lazima tukomae, Kristo azaliwe, lakini mazingira yasifasiri Kristo ni nani. Tujapopandwa kwenye miamba ni lazima tuoteshe mizizi ambayo tutahakikisha kwamba Kristo amezaliwa ndani ya hiyo mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulisikia neno sio kulishika, na kulishika sio kuzaa neno, kwa sababu neno huwa halizai. Unaposikia hapa neno ukalipokea kwa furaha, maanake umelisikia hili neno na kama utaconcentrate kwenye neno utalishika, na kama ukilishika vyema hilo neno, maanake ndio litazaa matunda. Na litazaa matunda in a specific time. Kwa hiyo lazima unapopata fanya maombi ujue kwamba neno nililosikia wiki tatu zilizopita linazaa, nimelishika au nimelisikia tu. Kwa sababu ni vitu ambavyo vipo na shetani anafuatilia. Shetani anafuatilia kwamba umesikia neno, okay? Cha kufanya hapa ili neno alilosikia asilishike. Atakusumbua mpaka usilishike. Ukakomaa ukalishika, wataanza kukomaa kwamba ili neno lisifanyaje? Lisizae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni lazima tuzae katika neno. Na kuzaa katika neno, anasema we are born of the incorruptible seed. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaa kwenyewe tunazaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Sasa shetani hataki uzaliwe kwa mbegu iliyoharibika, isiyoharibika. Anataka neno ambalo utaliamini lisidumu hata miaka 50, lisidumu hata miaka 20, lisidumu hata baada. Ndio maana kuna neno ulisikia likaoperate na wewe wiki mbili, wiki ya tatu ukasema hili neno vipi, mbona kama nilikuwa nimelielewa hivi, nilikuwa nikilitumia hili neno kwenye maombi lina impact, alafu kama limeondoka. Neno la Mungu haliondokaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulilisikia kwa furaha ya moyo. Ulipolisikia kwa furaha ya moyo ukaanza kulifanyia application, lakini lile neno halikuzaa. Kwa hiyo halitadumu na wewe kwenye mazingira yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe watu ambao tutazaa neno na tutazaa matunda ambayo yatakaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nimewaweka ili mzae matunda na matunda yenu yapate kufanyaje? Unaweza ukazaa matunda lakini hayo matunda yasikae. Bwana Yesu asifiwe. Unapo meditate on the word, you must be determined to bear the fruits, na hizo fruits lazima yawe ni matunda ambayo yatakaa. Lakini ili uzae neno lenye matunda ambayo yatakaa, lazima moyo wako uwe mnyofu na ulisikie na ulishike na ujue kwamba siku gani na conceive. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua lini una conceive, neno halitazaa. Hasa wanawake wana siku zao za kuconceive kibiolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla ya kuconceive kunakuwa na cycle of sanctification. I wish I could teach this. Sitaki kwenda huko ndani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wadada wanaangalia wanatabasamu kwamba brother wanataka uende wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunakuwa na cycle ya rejuvenation tunaita. Kwa sababu mwanamke anapoingia kwenye siku za kwake, manake kuna sanctification inafanyika kwenye womb ambayo inatakiwa iconceive. Amen. Amen. Na ndio maana kibiblia kwenye hizo siku Mungu alikuwa anamtenga mwanamke. Nimejaribu kufuatilia, but in those days a person feels herself more than anything. Kama nyinyi mjafuatilia, nimewasaidia kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda ambao mtu anajitengaga na yeye. Na sometimes we don't know why we call it. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni biblical principle. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja niachane na hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo rejuvenation inafanyika kwanza in the womb, na yai linapokosa kurutubishwa Ndio linakuwa linaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma kwenye maandiko, baada ya lile yai kuharibika, Mungu alikuwa anawaambia watoe sadaka ya dhambi. Tusome mambo ya Walawi, haijapita, ipo sana, inahusu kwenye New Covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatoa sadaka ya dhambi. Alafu kuna conception states zinakuwa zinafuatia. Sasa lengo ambalo ninataka niliseme hapa, tusiende huko sana, ni kitu ambacho nakisema hapa ni kwamba kunakuwa na time ya kuconceive. Neno au mbegu ndani ya mwanamke huwa haiconceive muda wowote. Lakini pia ambao tumesoma biolojia, hata conception ya mbegu inategemea speed ya mbegu ndani ya mwanamke. XY na XX sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukienda mbele zaidi nitakuonyesha kwamba neno linapozaa ndani ya mwanadamu huwa pia linazaa kwa ke na me, lakini kwa entities za kiroho, kwa sababu ke ni receiver na me ni giver. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbegu inapozaa kama ke katika ulimwengu wa roho, maana yake unatakiwa kuwa me ili uwe transmitter more than the receiver. Lakini mbegu itakapozaa kama me, maana yake umeshakuwa transmitter. Na ndio maana tunapopokea neno, application of the word ni tofauti, teaching of the word ni tofauti, kwa sababu kuna mwingine limezaa kama ke, mwingine limezaa kama me. Amen. Unajua tukiongea hivyo ni rahisi kwa sababu me na ke tunazifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema mwanamume kujifunika kichwa anajiaibisha, kwa sababu mwanaume ni utukufu ni ishara ya utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke inabidi ajifunike kichwa kwa sababu yeye ni utukufu wa nani? Anakuonyesha hierarchy difference between a male and a female in the spirit. Japo tunaweza tukawa tumekaa hapa wawili, simama Messi. Hapa Messi akawa me, mimi nikawa ke. Ila hapa tulipokaa mimi ni me, yeye ni ke. Ila Yesu akipiga darubini anaona kabisa Mwakanyamale wewe ni ke, huyu hapa ni me. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na capability yake ya kudiscern the word of God, anaweza akaitwa me katika ulimwengu wa roho. Lakini kutokana na capability yangu ya kudiscern neno katika ulimwengu wa roho, ninaweza nikaitwa ke. Na unapokuwa ke unahitaji rejuvenation ili uwe me, kwa sababu wote tunatakiwa kuwa me kutokana na hierarchy ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema mbona unapendewa wanaume? No, kutokana na kanuni ya kiroho wote tunatakiwa kuwa me, hautaki kuwa ke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anachofanya anasema hivi, nilitoa ubavu nikampa Eva. Jamani, nafundisha neno linapozaa. Bwana Yesu asifiwe. Sifundishi marriage. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipotoa ubavu nikampa Eva. There is a day ubavu unarudi kwa Adam. Na hawa watu wawili watakuwa sio wawili tena, bali atakuwa ni mtu mmoja. Haongelei swala la ndoa pale, anaongelea the conception state of the word. Kwa hiyo tukiongelea sasa hivi kanisa ambalo linafanywa kuwa bikra safi, maana kanisa sio bikra, linafanywa kuwa bikra safi. Na ukumbuke bila bikra kanisa haliwezi likaolewa na Kristo, kwa sababu ili kanisa liolewe na Kristo atakapokuja bwana harusi na mwanakondoo, ni lazima kuwepo na damu ya agano. Na ili iwepo damu ya agano, lazima kanisa lifanywe bikra safi kupitia neno la utakaso. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo anasema hivi, ninawafundisha ili nilifanye kanisa kuwa bikra iliyo safi. Sio tu bikra, kuna bikra chafu na kuna bikra safi. Anasema kanisa itakuwa ni bikra iliyo safi. Are you a virgin spiritually? How many are virgins spiritually? Bwana asifiwe. So how do you know that you are a virgin spiritually? Not only a virgin, how do you know that you are a pure virgin spiritually? Kwa sababu bila pure virginity hakuna eternal covenant. Prophetically, hakuna eternal covenant. Lazima neno likufanye bikra uliye safi, ili unapoungamanishwa sasa, kanisa ni mwanamke, Yesu ni mwanamume, maanake kuna mbavu hazijaungana. Yesu anapokuja, maanake we are breaking the virginity, tunawafanya wawili wasio wawili tena, bali awe nini? Mtu mmoja. Si mimi tena niishie, bali ni Kristo ndani yangu. Mimi sio mali yangu mimi mwenyewe, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Mimi si exist jamani, lakini Kristo ana exist. How does that happen? Mbavu ya Yesu inabidi irudi, na inarudije? You have to be a pure virgin. Conception of the word.
Lakini sasa ili uwe pure virgin, there are steps that have to be attained. Lakini nishakufundisha namna ya kutambua neno linalotamkwa kwako, kwa sababu unaweza ukafikiri unakuwa virgin kwa sababu umelitafsiri neno kutokana na mazingira. Siku ya kwanza nilifundisha nikasema hivi, sisi wengi tuna manifest ufalme, hatuna reality of the kingdom. Ufalme una manifest kwetu duniani, lakini hatuna uhalisia wa ufalme wa mbinguni. Na nikakwambia ufalme wa Mungu unapo manifest duniani haimaanishi kwamba huu ndio uhalisia wa ufalme wa mbinguni. Yesu anasema ufalme wako uje duniani kama ulivyo mbinguni, as in heaven on earth. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi tuna confuse ufalme kama na ufalme uliofunuliwa duniani. So tuna interpret ufalme umekuja duniani kwa sababu we can do extraordinary thing through the name of Jesus. That is the manifestation of the kingdom, not the kingdom as it is on earth. Ufalme unapokuja duniani kama ulivyo mbinguni, ndio maana Yesu ana introduce the new baptism ambayo ni baptism of fire. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ni principles za neno kuzaa, na unatakiwa uzifahamu kwa sababu tunapopokea salvation, this is a journey that we have to walk. Ni safari ambayo inabidi tutembee. Something has to happen between you and the word of God, because you have to be born with the word of God, and you must be born with the word of God. Lakini zingine zinazaa 30, zingine zinazaa 60, zingine zinazaa 100. Kwa maana yake hata unavyo conceive lazima ujue nimeconceive na natakiwa nizae 100. Maana yake unatakiwa ujue sasa hivi nipo 10, sasa hivi nipo 20, sasa hivi nipo 30, nipo 40. Sasa Yesu akashuka hupo na 40, lazima ujue kwamba hii 40 yangu naendaje nayo kwa Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There is a time of conception. Kuna muda wa kuconceive neno ili lizae. Kuna muda. Kwa mtu anapolisikia neno, ana muda mrefu sana wa kuliatamia neno ili neno lizae. Na anapoanza kuliatamia neno, tunarudi kwenye mbegu yenye mwamba, kwamba ile mbegu yenye mwamba ni lazima yote mizizi. Kwa hiyo unapolisikia neno, unaingia kwenye hatua ya kwanza ya kutengeneza mizizi kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia hatua ya pili ya kuyashinda maumivu through thorns. Unajua Biblia inasema kwamba hofu ina adhabu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yoyote ambaye anapingana na maumivu bila kuyashinda maumivu, maana yake huyu mtu ana hofu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye anapingana na maumivu bila kutranscend above the pain, maana yake huyu mtu he has fear. Kwa hiyo maana yake wanadamu wote they have to be trained on how to transcend above pain so that they may not have fear. Kwa sababu Yohana anasema kwenye waraka wa kwanza, Yohana anasema maana hofu ina adhabu. Hofu ina adhabu, mtumishi wa Bwana. Hofu ina adhabu. Hofu ina adhabu. Sasa unajua tukiongelea hofu labda mtu anaweza aka imagine mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na njia rahisi ya kujua kwamba hofu ipo, akiingia tu jamaa pale na bunduki, watumishi wa Bwana, tutajua kwamba humu ndani nani ana hofu. Sasa mtu anasema kwa nini sishtuke? Unashtuka nini? Unajua maana ya kutokuwa na hofu? Maana ya kutokuwa na hofu ni ku insight even na ni unakiogopa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho ukijui unakiogopa, maanake kutokuwa na hofu ni insight hata ya kuona vitu ambavyo vipo mbele. Sasa sio kuona kwamba Bwana atakuonyesha. No, no, no. Kuna ile comfort zone kutokana na ufahamu wa kiungu ndani yako. Si kama unanielewa? Elisha wamezungukwa na wale watu wakuja kumkamata Elisha. Baada ya Elisha kuwa anaona siri za mfalme wa nchi nyingine, akatuma wanajeshi waende kumkamata. Na wale wanajeshi walipoenda, Elisha akawa calm. Hakuwa calm tu, hakuogopa tu, no, no, no. Kuna insight alikuwa nayo. Mtumishi wake, mtumishi wa Mungu Elisha, tunakufa. Gehazi huyo, tunakufa. Askari wamekuja, Elisha anasema dogo, tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa Mungu msaidie, mfungue macho. Sasa kufunguliwa macho pale tunaweza kwa Elisha tunaweza tukatafsiri kwamba alikuwa amefunguliwa macho. No, no, no. Kuna level of mindset, watumishi wa Bwana. Unajua hapa hata kufunguliwa macho kuona ukuu wa Mungu, lakini akupiga na risasi unaweza ukafa. Sio kwa sababu muamini Mungu, Lakini kwa sababu ya level of insight. Kuna mama mmoja nimesahau jina lake, ni mchungaji. Wakati naingia pale UD mwaka wa kwanza alikuwa anafundisha seminar kwenye University Mission. Anasema alikuwa kwenye mkutano, alipokuwa kwenye mkutano anasikiliza, alishangaa kuna kitu kimemuingia shingoni. Alafu akasikia giza hivi. Lakini alikuwa hajaelewa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa hajaelewa ni nini. Baada akaendelea kuomba, akaomba, akaomba, akaondoka, akaenda hotelini ambako alikuwa analala. Kesho alikuwa anaendelea na seminar. Alipokuwepo kule hotelini akawa anajisikia vibaya, anaona kizunguzungu. Hata pale kilipomuingia kile kitu aliona kizunguzungu. Unaona? Alipofika hotelini akaingia kulala. Alipolala akaota anatapika kitu. Alivyoamka akawa anajisikia kutapika, akaenda akatapika kichuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatapika kichuma, hiki kichuma kaenda akajua ni nguvu za giza hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua kile kichuma akakiosha akakiweka vizuri. Watumishi waliomsindikiza jana yake wakawahi pale kwa ajili ya kumchukua tena kumpeleka kanisani kwa ajili ya ibada. Wakasema, "He, unaendeleaje leo?" Akasema, "Ah, sasa hivi nipo vizuri kabisa. Ni nadhani kwa ni shida tu, nimetapika kichuma fulani hivi." Wakasema hebu tukione hicho kichuma ulichotapika. Akachukua kile kichuma ni Mtanzania huyo, sio Mwingereza. Bwana Yesu asifiwe. Akawachukua kile kichuma anaonyesha, akasema, "Mama, hii ni risasi." Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mchungaji ni anaitwa mchungaji nani? Mwanamke, ni wa Arusha. Anaitwa mchungaji ni Joyce, sijui nimesahau jina lake. Kwa ambao anakaa Arusha anaweza kuwa anamfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema, "Mama, hii ni risasi." Ndo akashtuka. He, ni risasi. Akasema kitu kimoja ambacho very important. Akasema kama ningejua kwamba ni risasi kabla sijaitapika ningekufa. Kwa sababu ndani yake kweli alikuwa anamwamini Mungu mkuu, lakini alikuwa na hofu na bunduki. Kwa hiyo angegundua kabla kile chuma kutoka angekufa. Sio kwa sababu Mungu alitaka afe, sio kwa sababu Mungu aweze ukapigwa risasi zikadunda, ni kwa sababu ya mindset. Amen. Siku nyingine anasema shuhuda zake nazitamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Zile ndio shuhuda zenyewe tunazitaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima tuwe wababe hapo ulimwenguni. Bila kuwa wababe kuna vitu tunashindwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine ameolewa na mume wake. Yule mama ni Masai, yes, nadhani ni Masai na mama yake nadhani ni Masai. Sasa mama anaenda kwenye huduma za maombi. Nadhani hizo shuhuda zote kaandika kwenye kitabu chake, nimesahau jina lake. Ngoja nitatafuta jina lake tena. Mama ameenda kwenye maombi, mume wake anamwambia unaenda kwenye maombi 12 kamili uwe hapa ndani. Upako ukanoga kanisani. Maombi, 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 maombi. Anacheki muda 12 dakika 5, kasoro 5. Wamemaliza ibada. Akatoka 12 kasoro ngapi? Kasoro 5. Akatoka njiani saa 12 ndio inafika. Haya Mungu. Hapo anaangalia madaladala, haiwezekani hata angepanda pikipiki nao kimbia vipi? Haiwezekani. Akafika nyumbani kwake 12 kamili. Na akasema mzee wa Kimasai ametulia pale ndani. Sasa sijajua wazee wa Kimasai wakoje, Bwana Yesu asifiwe. Lakini akatupiga mkoa kwamba ni mzee wa Kimasai kaniambia saa 12 kamili. Maana yake nisipofika 12 kamili kuna msala. Anasema akawa amekaa pale anasubiria pikipiki, ananena tu kwa lugha. Akainama hivi, alivyoinuka akajikuta mlangoni kwake. This is reality. Sio masuala ya utani wala siongelee kwa ni mama, ni mtumishi wa Mungu, she is very a prayerful person. Bwana Yesu asifiwe. Akainama akainuka, akajikuta ameteleport. Hapo sasa unajua vitu vinakuwa vieleweki. Maana ameinukia mlangoni kwake, alafu anacheki muda, muda ni kama umesimama vile, labda kasoro moja, 12 kasoro moja, si ndivyo? Lakini nipo mlangoni, kwa ile naingia tu nyumbani pa 12 kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We can walk in this atmosphere if we know how to conceive the word. Kuna ushuhuda mwingine alitoa, nimeusahau, lakini mtoto wake ni kama alilishwa sumu, akaanza kuharisha, na alipokuwa anaharisha, mama baada alipokuwa anamfuta utumbo ukawa unatoka, aliuvuta utumbo wote. Mtafuteni mama, hizi shuhuda zote ameziandika kwenye vitabu. Nilimwencounter mwaka wa kwanza, ilikuwa David alikuwepo kwenye ile seminar, right? David alikuwepo. Kwa hiyo atakuwa anakumbuka zile shuhuda. Alivuta utumbo wote. Kwa nenda hospitali kampeleka mtoto na utumbo. Bwana Yesu asifiwe. And the child is safe up to today. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini akasema kitu kimoja ambacho nikaelewa kwa nini hivi vinatokea. Alijaribu kufunga siku 30 kavu. Ile kavu kabisa. Hamna si cha maji, hamna cha nini, ile kavu. Of course alianguka akapelekwa hospitali. Ndio akawa anatoa ushauri pale. Akasema kama unataka ufunge 30 at least utumie maji. Alitoa ushauri ule siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya mambo yote yalitokea sio tu kwa sababu alikuwa mtu holela holela. Alikuwa ni mtu ambaye analiconceive neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So you can believe in the word, lakini you don't have the mindset of the word. Maana yake hilo neno bado halijawa conceived kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umelisikia neno na umelishika, lakini mindset yako sio ya neno. Kwa mfano wa bunduki ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, nitatoa tena mfano wangu ninaopenda. Kwa mfano, unasema ninaamini katika jina la Yesu. Ukisema kwa jina la Yesu, upo kuhubiri. Unajua Yesu anaweza kila kitu. Ndiyo, anaweza kila kitu. Unajua Yesu, hata ukisema kwa jina la Yesu, hii mimbari inaweza ikahamia chumba cha pili kule. Sawa, haihamishe mimbari. Ihamishe mimbari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanaanza mazingaombwe, sio mazingaombwe. Bwana Yesu asifiwe. It is the mindset of the word ambayo ime collide na conscience. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu anasema mimi nikiumwa siendi hospitali. Sawa. Akaumwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaona naomba tu nipeleke hospitali jamani nakufa. Bwana asifiwe. Hapo akitoka hapo sasa, akitoka hospitali sasa, unajua Mungu ana hekima sana. Anajua kwamba kuna madaktari na brother, don't lie to us. Ni kwamba tu kuna sehemu umeshindwa kuliapply neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. As far as I know, medical schools, nani amewahi kufuatilia? Kuna daktari huko ndani? Kuna mtu ambaye anasoma mambo ya medical? Ah, yule pale. Na yule pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilieni historia ya medicine jamani. Huwa mnafuatilia historia ya medicine. Nimefuatilia historia ya medicine. Bwana Yesu asifiwe. Nikikwambia medicine imetoka wapi, unaweza ukabaki kichwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hao tuyaache kwa sababu tuna imani haba. Sio tukatengeneza jaribu. Kuna kanisa nadhani la Siloam waendaga hospitali eh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amfuatilie jamani hata mambo madogo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Hawaendagi hospitali kabisa, ni imani ya kanisa lao kwamba hawaendi, which is very good. But shida ni kwamba imani ya kutokwenda haipo. Kwa hiyo kuna mmoja nilisikia, sio mtoto alikuwa amekatika mguu, sio alikuwa damu zilikuwa zinavujika, alafu anaomba mguu hauungi. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli inabidi umpeleke mtoto hospitali kwa sababu imani yako haiwezi ikafanya unachokiamini unless ukae na lile neno liconceive ili uanze kufanya hivyo vitu ambavyo unaviamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulishika neno na kulisikia neno sio conception of the word. Kwa sababu conception of the word ambayo nitaifundisha vizuri next week. Bwana Yesu asifiwe sana. Conception of the word haifanyiki tu kwenye kutamka. Conception of the word inafanyika kwenye roho, kwenye nafsi na kwenye mwili. Na watu kama wakina Elia walipo conceive neno ikabidi wahamishwe kwenye ulimwengu. Biblia inasema watu ambao ulimwengu haukuwastahili. Sio tu kwamba ulimwengu haukuwastahili, ulimwengu ungepotea wangekuwepo, kwa sababu neno lilikuwa limeconceive na glory wakati wapo duniani. Na ndio maana hata ukipewa mwili wa utukufu na Yesu Kristo haubaki huku chini, unapelekwa wapi? Kwa sababu ulimwengu hauwezi ukakustahimili. It's like ulimwengu una emit light ambayo ina capacity ya 20, alafu wewe una emit light yenye capacity ya 70, utawaua watu wote wenye 20. Mtu ambaye umeendesha gari usiku unaweza ukaelewa ukakutana na semitela, ukajiweka ukaweka kafu kako, ukaweka full ya IST, alafu na semitela akaweka full, akaweka za chini, akaweka na za juu, tutakukuta umeingia msituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wherever you have a dim light, the greater light will flood your eyes. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hata Biblia inaposema kwamba tutakuwa judged na Mungu, anasema hukumu inaanzia katikati ya nyumba ya Mungu. Anasema wenye haki watahukumiwa na Mungu. Tunapimanisha nuru hapa, nuru ya Mungu na nuru ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu labda 100%, haya nenda na 2% zako, you are already judged. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ili hayo yote yajengeke kwenye nafsi, lazima conception of the word ifunuliwe ndani ya moyo wako. Isipofunuliwa the conception of the word, utaamini neno kutokana na mazingira, hautaamini neno kutokana na the truth that is found in the word of God. Hautaamini neno kutokana na kweli patikanayo. Lakini Biblia inasema kwa unyofu na wema wa mioyo. Hicho kipengele ni kirefu sana. Kwa unyofu na wema wa mioyo. It is a state that is needed by any person that believe in Jesus Christ. Lazima uwe mnyofu na lazima moyo wako uwe mwema ili neno liconceive. Ndio maana Mungu anasema anawainua wanyenyekevu. Sio tu kwamba anawainua wanyenyekevu, mioyo yao ni minyofu na ni miema.
Ndio maana huwezi ukawa na the revelation of the pure word alafu na kiburi, haiwezi katoka. Wanasema mtumishi wa Mungu, Mungu kamwinua lakini ana kiburi. There is no pure word, kwa sababu pure word inaambatanaga na unyofu na wema wa mioyo unaoambatana na upendo wa Kristo. We are rooted and we are grounded in love. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kuwa mtumishi Mungu anamtumia lakini ana kiburi. Kuna sehemu kwenye conception of the word imegoma. Neno linapo conceive vizuri, moyo wako unainuka mazima mazima katika love of God. Hakuna sehemu upendo utapungua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu sasa, Yesu anapoambia watu kwenye kitabu cha Ufunuo wale kanisa la nini lile? Ni la Efeso nadhani. Anasema urudie upendo wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Return to your first love. Return to your first. Hasemi anza kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Anaongelea conception of the word ndani ya moyo, kwa sababu hiyo conception ya neno ndani ya moyo ndio inaweza ikambuild up katika kweli ya Yesu Kristo. Rudi kwenye kweli ya neno. Return to the truth of the word. Yesu anakuambia rudia upendo wako, anasema there is a place you have an error in interpreting the word of God. Kwa sababu error inapopatikana kwenye kuinterpret neno la Mungu, maana yake tayari mtu amechepuka kwenye njia ya upendo, hana unyofu na wema wa moyo. Haiwezekani ukainterpret neno la Mungu katika kweli alafu ukakosa unyofu wa moyo. Haiwezekani ukawa na maarifa ya Yesu Kristo kwenye kweli ukawa na kiburi. Haiwezekani ukawa na maarifa ya Yesu Kristo katika kweli ukawa na majisifu. Haiwezekani ukawa na maarifa ya Yesu katika kweli ukawa na tabia za ndani ya mioyo ambazo sio conducive kwa mtu mwingine. Haiwezekani. Kuna sehemu neno halijazaa sawa sawa. Ndio maana nikakwambia tunapofundishana hapa ndani unapata maarifa. Haya maarifa wala yasikupe kifua cha kusumbua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maarifa yakupe humbleness ya kuvuta wengine kutoka kwenye moyo. Unapoinuka na maarifa afu ukaanza kuona kifua kinainuka, wengine unawashusha chini, maana yake hayo maarifa haja conceive purely ndani yako. Maarifa yanapo conceive purely, maana yake you will desire for others to be saved more than you preaching things. Unajua una boast na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You are boasting with knowledge. You are not supposed to boast with knowledge. You are supposed to be humble with the knowledge. Ili hayo maarifa yazaliwe kwa mtu mwingine. Na maarifa yoyote ambayo ni boastful yanapoenda kwa mtu mwingine, unatengeneza mtu ambaye ni Sadukayo na Farisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno linapo conceive ndani yako linazaa a pure person with the love of God. Neno linapo conceive ndani yako halizai malumbano, halizai kujiinua zaidi ya mwingine, linazaa upendo ambao utakuwa unamtafuta mwingine align kwenye maarifa. Na huo upendo sio tu kumvuta wewe njoo tu njoo, no, no, no. Huo upendo ni kuelewa stagnation point, kwa sababu mtu yote mwenye maarifa mapungufu ana stagnation point. Understand the stagnation point and preach to the person so that the person can move to a higher level. Na mtu hawezi akamove kwenye higher level purely kama maarifa hajaenda kwake kwa upendo. We are rooted and we are grounded in love. When we know much the word of God, we humble much because we are taking many people to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomfundisha mtu mwingine maarifa, usimwataki kwa maarifa. Don't attack the person with the knowledge. But nenda na mtu kwa hayo maarifa kwa namna ambayo mtu atarecognize, kwa sababu hichi tunachokifundisha watumishi wa Mungu sio knowledge mpya inayoingia kwako, ni knowledge iliyo kwako inayofunuliwa kwako. Kwa hiyo nikikosea kukufunua wewe, ninakukosea sana. Bwana asifiwe. Ninapofundisha neno la Mungu ninakufundisha wewe kwa habari ya wewe, na ninapokufundisha wewe kwa habari ya wewe unajitakiwa ujitambue wewe in a pure way. Usipojitambua in a pure way utakuwa kama Adam alivyopotea kwa Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The conception of the word is so much important. Kwa hiyo hata hali ya mtu anapozaliwa kwenye neno ni ya msingi sana. Kwa hiyo shangaa mmelumbana, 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 akasema nimeamini. Usifikiri ameconceive. Unazaa Sadukayo. Naweza kukuletea watu 100 ukafurahi kwamba Bwana nimepiga injili. Haiendi hivyo. Hii mambo haihitaji ubabe kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema watu wengi sana, watu wengi walimwamini Yesu kutokana na ishara, kutokana na matendo. Lakini Biblia inasema Yesu hakujiaminisha kwao. Watu wengi sana walimwamini Yesu kutokana na ishara, kutokana na kazi alizokuwa anazifanya. Biblia inasema but Jesus did not entrust himself to them.
Lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Yesu hakujiaminisha. Maana yake hawa watu wamemwamini Yesu kutokana na externalities. Na Yesu hataki neno lizae ndani yao kutokana na mazingira ya nje. Anataka lizae ndani yao kutokana na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile hakujiaminisha kwao, maana yake Yesu hakujifunua kwa sababu hali yao ya kuconceive haikutokana na ufunuo wa neno, lakini ilitokana na kazi za Kristo. Unaweza ukabaki kusema sasa Yesu ni kuamini kwa ajili ya nini? Itakuwa ni good point. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema muamini Yesu anaweza yote, sawa, ni kazi yake kuweza yote na ipogo hivyo siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. We can eradicate everything but we have to believe in the word of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Conception state ya neno la Mungu, it is more important zaidi ya kitu chochote. Neno linapozaliwa ndani yako ni kitu cha msingi kuliko kitu chochote. Usiache mazingira yalifunue neno, lakini acha neno lililofunuliwa ndani yako nje ya mazingira liyatafsiri mazingira. Are we flowing together, watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We have this capacity and we have this ability kwa sababu Mungu ameshaweka ndani, lakini kanuni za hilo neno kufunuliwa purely tunakuwa tunazikosea, na ndio maana hata neno linalofunuliwa halina ladha ndani yetu sisi wenyewe, halina ladha, halina ladha, halina ladha. Neno limefunuliwa kwako hujalia, unasema ninamwamini Yesu, lakini hakuna ufunuo wa Kristo ndani yako, humuoni Yesu kwenye fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema ninamwamini Mungu, tukisema hapa Mungu ni nani, ndani yako ufahamu wako unafikiri mpaka inabaki blank. Bwana Yesu asifiwe. Afa semani Mungu haelezeki, sio haelezeki, ni kwamba umeshindwa kuona the perfect explanation of who God is in the mindset revelation. Kwa sababu unajua tunapomfasiri Mungu, ninapohubiri hapa ni kama naangalia ramani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. I'm interpreting a map. Kwa hiyo kuna sehemu ninaweza nisiinterpret kwa sababu ramani yangu haijakamilika ya ufunuo, kwa hiyo inabidi nikaconceive mpaka ifunguke. Kwa hiyo unapofundisha neno lazima uwe unaliona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasoma, unasoma, that is revelation. Bwana Yesu asifiwe. You see what you are teaching. Kwa hiyo kuna sehemu ukiulizwa hautaambia watu ndio ilivyo, utawa direct watu kwa sababu wewe mwenyewe unajua hapa kuna ramani haijaisha. Ninaona kitu ambacho hakijakamilika. Sasa usitake kuturuti kwenye ufunuo ambao ndani yako hujakamilika, alafu kaweka kituo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunajua yapo hivyo na tuliambiwaga yapo hivyo, sio kwa sababu yapo hivyo, ni kwa sababu mtu aliyefundisha hilo neno alilipokea neno bila ufunuo, alikuwa haioni hata ramani ambayo anaifundisha. This is religion. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama tumshukuru Mungu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimekwambia the conception of the word is so much important more than anything. Conception ya neno. Wiki ijayo nitafundisha ni jinsi gani neno linakuwa conceived kwenye nafsi, jinsi gani neno linakuwa conceived kwenye roho, na jinsi gani neno linakuwa conceived kwenye mwili. Na ukitaka upate preliminary hicho kitu nilichofundisha, kasome meditation 9 on meditation 10. Nadhani tumeupload, nifundisha kidogo hicho kitu. I will teach it next week. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe unajua hata time ya kuliatamia neno ili hilo neno liweze kuconceive ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The conception state is so much important. Usipoteze muda wako kusema tu namwamini Mungu, lakini unatakiwa ujue unachokiamini na unachokiamini kifunuliwe ndani yako. And knowledge is so much important. Wanamtafuta Mungu, wana kiu na Mungu, lakini si katika maarifa. So God is providing us with the knowledge kwa sababu anataka conception ya neno ifanyike ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.